Hujambo?
Sijambo Isha.
Bikipusa, hujambo? Naam, kama unanipokea basi, je, ni kweli kwamba siku hizi wanawake wamekuwa wavivu na hawataki kuingia majikoni angalau kujipikia ama kupikia jamaa zao vyakula?
Sijambo Isha. Ni ukweli wanawake wa siku hizi wako wavivu sana, wanzoea vitu vya kwenda kununua vya rahisi rahisi nje, washapikiwa, waseme wacha tu tukanunue kaimati za nje, hawajifundishi wenyewe kupika. Lakini nashukuru huku kwetu Uswahilini tumfundishwa kila kitu, twajua kupika, ndio maana tuweza jidhibiti katika manyumba zetu.
Naam. Aha.
Ndio
Naam, moja sikusikii kwa uzuri, lakini je, athari za kutojua kupika hasa kwa wale wanawake ambao wako nyumbani wameolewa ama wale wanaotaka kuolewa siku za zijazo ni ipi kama mtu hajui kupika?
kuna hatari kubwa sana, kwanza kwa wale walioolewa. Pengine mume wako yapenda chakula kizuri na we mwenyewe hujui kupika wala hupendi kupika. Mwanamume ana hatari ya kutoka nje na kwenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye atampikia vizuri, ale ashibe na chakula ambacho kilichoandaliwa vizuri kwa taadhima zote. Haya, na wasichana wa sasa ambao pia hawajui kupika, ni bora saizi waanze mapema na makini ya kujifunza kupika.
Aha.
Waache mambo .com. .com ni baadaye, jua kupika kwanza, alafu .com utakuja nyuma. Ndio.
Naam, Bikipusa, usende mbali, nitarudi kwako kwa muda usiokuwa mrefu kujadili mada nyingine kuu katika taarifa zetu kuu za KTN leo. Nikurudi kwako Bishumi.
Naam.
Wewe swala hili la upishi ni mfanyabiashara.
Naam.
Je, maono yako, mpango wako ya siku za baadaye kuhusu upishi ni yapi?
Naam. Siku za baadaye ama siku ambazo zinazokuja, nataka kufungua skuli ya watoto kupika, hususa watu kama wewe.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Sikuiti mtoto, lakini age group yako, manake wengi wenu wanavunja nyumba kwa ajili ya kutojua kupika.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo ningependa sana kufungua skuli na nitaanza na classes ambazo nimeshaanza kwa watu mmoja wawili ambao wanapenda kujua mambo ya kupika.
Naam. Mhm. Mhm.
Pili, ningependa haswa kuwa na vipindi kwenye television.
Naam.
Vipindi vyenyewe vitakuwa vinapika, ni vipindi vya kupika upishi wa kizamani kidogo, upishi ambao nyinyi sasa hamuupati tena.
Naam. Aha. Aha.
Na mimi nashukuru Mungu wangu nimelelewa na upishi aina huo, kwa hivyo nitaweza kumfundisha mtu mwingine.
Mhm.
Kwa hivyo mimi naona inshallah panapokuwa na majaliwa nitaweza kufanya mambo haya.
Niliona mapishi yako, nimeshawahi kula vyakula vyako mbalimbali.
Naam.
Je, siri ya chakula kutoka kizuri na kitamu na kuweza kubadilika ni nini?
Naam. Naam. Ni Chidzuga, nitakwambia nafikiri kupika ni mtu mkono wake.
Mhm.
Maanake mimi niko na wapishi mbalimbali na ninawapatia chakula mbalimbali, wapike A, B, C, D, E.
Naam. Naam. Mhm.
Lakini utakuja kusikia hichi chakula hakikutokezea vizuri, sio kama kile ulichopika wewe. Kwa hivyo nafikiri Mwenyezi Mungu mimi amenipa ule mkono wa kupika.
Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Okay?
Mhm.
Lakini juu ya hiyo upishi unataka makini.
Naam.
Sio ile purururu nishapika nishaondoka.
Naam.
Unataka makini, unataka upende ule upishi ambao unaopika.
Naam.
Okay?
Mhm.
It's the love for cooking.
Aha.
Period.
Aha. Je, kikikoseka ni kimwaya ama nipeleke mezani vile vile?
Naam. Inategemea nani unayemlisha.
Aha.
Yeah, ikiwa ni mume wako shaka utarudi jikoni. Hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine.
Aha. Naam. Kwa haraka tu naomba muda huko upande wangu, kuna ingredients fulani ambazo ni muhimu kwa kila jiko iwepo.
Naam. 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 Naam.
Viungo hivyo ni gani na gani?
Viungo vya kizamani, spices.
Mhm.
Spices ambazo siku hizi watu wengi ambazo wanazitumia, tangawizi, iliki, midalasini, spices ambazo zinatoa ile ladha ya chakula, kinakuwa chakula chakula.
Naam. Mhm. Naam. Mhm.
Hizo lazima uwe nazo ndani ya jiko lako. Naam.
Naam, Bishumi, shukran sana. Ningependa kuendelea na mdahalo huu lakini naambiwa muda umenipa kisogo.
Shukrani. Hapana mushkil. Naam.
Mtazamaji, basi hali ndio hiyo. Je, wajua kupika? Natumai umejifundisha mawili matatu kutoka kwa Bishumi kuhusu umuhimu wa upishi. Kwa muda usiokuwa mrefu utarudi naye Agnes Penda kwa taarifa ya mapenzi sumu.